Sasa siku ya leo niko na video special kidogo, niko naenda na baba yangu na ndugu yangu, tuko tunaenda kwa lake. So baba yangu karibu anakuja, tuko na baiskeli ingine. Hii sasa ni yake, hii ni yangu pale nyuma, na ndugu yangu ako na baiskeli ingine hapo. So kwanza inafaa nimuonyeshe jinsi ya kutumia, alafu ndio twende sasa kwa lake. So acha nijaribu nimuonyeshe onyeshe kidogo. Okay, let's go.
Forward and back.
Okay, so sisi tuko tunaenda na hii kamera, sijui kama nimekaseti vizuri, lakini liwe liwalo. Sasa tuko tunaenda, nimeonyesha baba yangu, ameona jinsi ya kuitumia, na sasa tuko tunataka kuenda. Hi peoples.
Hi.
Say hi to the camera. Yeah, camera. Sawa, sasa acha hata nipendushe kamera ikuwe mbele sasa. What?
I had no idea.
Yup, makes it more fun. Okay, see ya. Sasa acha nimfuate mbio mbio. Wameshaenda. So how is it?
I love it, but I don't like it that it takes off when you don't expect it sometimes until you're used to it.
Well, it's basically when you start pedaling, it goes.
Yeah, I didn't expect that.
Yeah.
I'm on 3 now. Is that kind of normal?
Oh, I keep it on 5 all the time. Basically, if you don't want to go, you just stop pedaling, and if you want to go, you pedal. If you don't want it working too hard, yeah, you can do 3.
I just don't want to go fast.
Huh?
I don't want to go fast yet. I haven't ridden a bike in a long time.
Yeah, it's kind of just like a motorbike, and they've got bigger tires, so.
I'm old. I just want to cruise. I don't want to go fast.
Yep. Sasa leo hata mimi sijai enda kwa hii barabara ya huko. Leo maajabu tunaenda kwa hii barabara kubwa, alafu sasa tunaingia ndani kwa barabara ndogo tena. What do you think of the brakes though? Brakes are pretty nice.
I'm not using front ones yet.
So tuko tunaenda vizuri, mambo iko sawa. Sijui kama sauti itasikika kwa sababu najua kuna kaupepo mbaya. Mimi niko tu kwa hii bike yangu hapa, baba yangu ako mbele kwa hii baiskeli yake, alafu Enoch ako mbele. Hiyo nitaweza kuwaonyesha kweli, ndio huyo. So acha tuelekee kwa lake sasa, pole pole. Mimi unajua sijai kuja huko, ndio mara yangu ya kwanza. Kuna kamera hapa, at least nichukue mbele, lakini ubaya hainichukui mimi. Sasa mimi nimeamua nichukue na simu kidogo. Leo nimebeba tu kamera moja, nimeamua kuweka pale.
My bottle fell.
Where is it?
Somewhere here around. Yep.
Sasa sisi tumekaribia kwa lake, tunaendanga fishing. Lost your bottle again? Angusha hii mara ya pili. Unajua hii mara ya kwanza baba yangu kuendesha baiskeli hizi za e-bike. Lakini anajaribu, iko sawa. Do you go all the way with that?
Yeah, you can, but I don't like parking over there because if someone comes, that's where they're going.
Ba, sasa sisi tumefika vizuri. Mambo iko sawa, so nimepark baiskeli hapa. Cheka hapa. Tumefika wote. Sasa ni kutembea tembea kidogo hapa kwa lake. Ni muda mimi sijakuja kwa hii lake, lakini leo nimefika.
7.6 miles to the lake.
Now I'm going to take a moment to talk about the sponsor of today's video, which is Hovsco. And here is their Hovsco HovGtrs. Now, this bike here has a 750 watt hub motor, and it's got 7-speed Shimano drivetrain, has front and rear disc brakes. It has front and rear suspension, and rear suspension is adjustable. This is the bike that I gifted to my brother Enoch, and he loves it, and he's used it a lot so far. You can see here, definitely set it up for himself. He likes playing with the other kids. But anyway, it's a great bike, and if you're interested, there'll be a link in the description below where you can go and look at Hovsco, HovGtrs, and check out their products. So back to the video. So sisi tumekaa kaa hapa kiasi na yeah, mambo hapa iko sawa. Unajua mimi sijai kuja kwa lake na baiskeli zetu. Sasa saa ndio tunataka kurudi nyumbani. Ndugu yangu amejipanga, baba yangu pia ameshaanza kuenda, mimi ndio inafaa jipange niende. So mambo ni hivyo, acha tuende. So mimi nimerudi nyumbani saa hii, mambo iko sawa, tumetembea vizuri, saa hii tumefika. Mambo na baiskeli iko sawa, ndugu yangu ameweka yake, ya baba yangu ameweka. So nashukuru Mungu imekuwa fun na nafikiri at least mmeona hako moja mbili huku nje venye hapa iko sawa. Unajua tuko kwa msimu ya fall, nafikiri miti unaweza ona venye color za miti zingine zimeanza kuchange na matawi zinaanza kuanguka, so weather naye inaanza kuwa mzuri, at least inakuwako kama baridi baridi kiasi, si ile joto kali kama ya summer, na naweza tembea tu vizuri starehe, lakini asubuhi ni baridi, lakini masaa kama saa hii ni mzuri. So nimeshukuru sana wote ambao wamewatch. Nafikiri mimi nitamalizia tu hapa, sina mambo mingi sana leo. Acha Mungu awabariki. Bye.